Hamasa ya tendo la ndoa au kuongezeka kwa hamu ya tendo la ndoa huwa kunategemeana na vitu vingi kwa mwanaume. Moja ya vitu vikubwa ambavyo huwa vinategemeana sana katika eneo hili huwa ni uhusiano uliopo kati ya mwanaume na mwanamke. Lakini mbili, huwa ni mazingira ya mwanaume anaposhiriki tendo. Lakini pia huwa inategemeana sana na lifestyle ya huyu mwanaume. Unapojiona unapoteza hamu ya tendo la ndoa mara moja moja, hali hii inaweza ikawa ni kawaida kutokana na aidha ni siku hiyo umeshiriki tendo ukiwa umechoka au chakula ulichokula kabla ya kuanza kushiriki tendo, mfano aidha ulikula chipsi. Hii ni moja ya sababu kubwa ambayo inaweza ikaathiri hamu ya tendo la ndoa wakati unaposhiriki tendo. Lakini pia changamoto hii inaweza ikasababishwa na tabia ambazo unazifanya. Kama unaangalia video za ngono, unafanya masturbation, unakunywa pombe kupita kiasi, okay? Hivi ni moja ya visababishi vikubwa ambavyo vinaweza kupelekea hamasa ya tendo la ndoa ikapotea. Lakini kitu kingine ambacho huwa kinaweza kikachochea hali ya hamu ya tendo la ndoa kupotea kwa mwanaume wakati wa tendo, inaweza ikategemeana na namna ambavyo mnaishi kati ya mwanaume na mwanamke. Hii ni moja ya sababu kubwa ambayo ina uwezo wa kuongeza hamu au kupunguza hamu. Na unapotaka kushiriki tendo vizuri kikamilifu ikiwa na hamu ya tendo la ndoa mwanaume, mnatakiwa muandaane kabla ya kushiriki tendo. Hata mfano kama mnashiriki tendo usiku, mnatakiwa mwanze kuandaana asubuhi. Hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuwa na hamasa ya tendo la ndoa na kukuwezesha mwanaume kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Sasa basi, ukiona unafanya kila jitihada ya kuongeza hamu lakini bado hali inazidi kuwa mbaya, manake huenda homoni ya testosterone ikawa imeshuka kwa kiwango cha juu, hali ambayo itahitaji kufanya matibabu ili kuipandisha hii homoni uwe na uwezo wa kushiriki tendo kikamilifu. Kama ni changamoto ya muda mrefu, utachukua namba kwa ajili ya msaada zaidi. Karibu.